Hey, ndugu Mtanzania, leo nimekuletea taarifa ya Pi Network. Haya ni matumaini ya watu wengi kuhusiana na Pi Network. Lakini kabla hatujaenda kwenye Pi Network, hii ni Altcoin Season, sawa? Tunaita Altcoin Season Index, sawa? Altcoin Season Index ambayo namba yake inasoma 36, na hapa kwenye hizi wanaita top 100 coins performance over 90 days, sawa? Ziko 100 manake ndani ya miezi mitatu, siku 90, lakini hapa inaonesha inashika mkia ni Pi kama unavyoona Pi Network ndo inashika mkia. Ndugu Mtanzania, angalia vizuri hapa, hapa ndo inashika mkia kwamba kwenye hizi ambazo ni zile za juu 100, top 100 altcoin, sawa. Pi Network ndo inashika mkia, imeonyesha kwamba imeporomoka sana, ni zaidi ya asilimia 74.17 kama unavyoona hapa, sawa. Ndo hicho kama kitu kama, lakini pamoja na kuporomoka hapa, lakini bado watu wengi wana matumaini ya Pi Network kwenda kupanda zaidi. Sawa, watu wengi wana matumaini ya kwenda kupanda zaidi. Kwa nini nasema wana matumaini? Sasa hapa wamepiga kura kama unavyoona hapa, matumaini yao ni kwamba inaonyesha asilimia 88. Wengi wanaamini kwamba inaenda kuwa bullish. Sawa, hii ndo bullish sentiment upande wa nini, upande wa Pi Network coin, lakini bei yake ya sasa hivi inaonyesha ni 0.4034 kama unavyoona kwenye market ranking inaonyesha namba yake ni 37 hii hapa. Kwa hiyo bado iko katika mazingira ambayo ni mazuri kwenye ukiangalia upande wa ranking mazingira yake ni mazuri zaidi, sawa. Lakini kwa hawa watu wanavyo, kwa mfano ni like, tunaita ni saa 24 zilizopita kama unavyoona hapa kwamba labda tukiangalia upande wa 7 days kama ndo unavyoona kuna one month yapo, lakini hii hapa ni upande wa community sentiment, inaitwa community sentiment, wengi wanasemaje? Sawa. Na huyu hapa kuna taarifa moja ameandika Pi is finally breaking free from the bottom, surging over 10 percentage in the past 24 hours. And even more exciting news as BitGet launches its Refer Pi Pioneer promo, letting you, tuone hapa tusome taarifa, letting you earn up to this one worth of. Kwa hiyo mtu kama unamrefer mtu aanze kujiunga na mambo ya BitGet Exchange, hii ni crypto exchange, basi kuna uwezekano wa kupata mpaka dola 150 kwa watu ambao wanaotumia BitGet Exchange. Sawa. Kwa hiyo watu huyu ana suggest kwamba kulingana, manake hii ilikuwa na bei ya chini Pi Network, sasa hivi inaonyesha imepanda kidogo, japo ime drop a little bit kama asilimia 19 kwenye interval ya monthly chart. Sawa. Lakini siku kadhaa hapo ni kama siku 3 zimepita hapo, ilikuwa inauzwa kwenye 0.34, ilikuwa ina range mazingira 3 4 mara mpaka 5, lakini imesurge saa 24, ngoja tuone kwenye saa 24 imeonesha ngapi kupanda kwa kiasi fulani, sawa. Imeonyesha kupanda kwa kiasi fulani, yenyewe imeonyesha kupanda kwa 0.63 asilimia kama unavyoona hapa, sawa. Kwa ndo kitu kama hicho hapo, sawa. Kwa hiyo haya ndo mazingira ambayo sasa watu wengi wana imani na nini? Wana imani na Pi Network. Sawa. Sasa ni jinsi gani ya wewe ambao uko na Pi Network, ni matumaini gani ambayo uendelee kuwa nayo? Mimi kama mimi ambao najaribu kufuatilia kila wakati vitu kama hivi hapa, ni muhimu tu kawa mvumilivu jamani. Uvumilivu ndio kila kitu. Usikose kuwa mvumilivu. Umetumia muda gani tangu umetoka huko, umetoka chekechea mpaka chuo kikuu, umetumia muda gani? Sasa kwa nini Pi Network usivumilia hata miaka 3 inayokuja ukaona kitu kikubwa jamani? Naongea tu kwa sauti ya upole, maana hii vitu bwana vimekuja kuokoa maisha ya wengi, lakini maisha ya wengi wale ambao ni wavumilivu. Lakini bahati mbaya sana watu wengi wanaingia kwenye mfumo.
Wakitaka kurush mambo wanapenda sana kutaka kufanikiwa kwa haraka. Jamani, mafanikio hayawi hivyo. Hayawezi akatokea hicho kitu kwamba ukaingia tu basi, yaani mtu ana hasira hata kama ndio umekosea, huenda kwenye mifumo ambayo unategemea utakuwa mtu fulani ulikuwa na ndoto nyingi, lakini hizo ndoto hazijatimia. Sasa kwa ni kama hasira unazikimbilia kwenye mifumo ya sarafu mtandao au kama vipi, kama Pi Network ndo unataka kumalizia hasira zako. Hapana, usifanye hicho kitu, uwe tu na uvumilivu. Huu mfumo unalipa kweli kwa watu ambao wanavumilia tu. Hii Pi Network utakuta sio muda mrefu tunaiona ina $1, mara $10, mara $20, mara $100. Sasa mtu anayevumilia huoni kwamba ndo atakuwa na pesa nzuri za kutosha? Sawa, licha ya hiyo promo ya GCV ambayo ni dola 13 400, dola 314,159. Hiyo tuachane nayo, tuzungumzie tu kuzingatia kanuni ya formula au kanuni ya sarafu mtandao zinavyofanya kazi kwamba zenyewe as time goes na tabia ya thamani yake kwenda kupanda zaidi. Kwa nini usiwe mvumilivu kwa watu hata mwaka mmoja, miaka miwili? Na sasa hivi ukiangalia hii ni bull market, ndugu mtazamaji, hii ni bull market, sawa. Labda ni kuoneshe hapa, hii ni bull market ambayo unatakiwa uizingatie zaidi, sawa. Hii ni bull market, sawa. Kwa hiyo hata ukiangalia ni kitu kikubwa sana. Hii niko kwenye coin market cap kama unavyoona, coin nyingi karibia zimepanda panda. Cheki Ethereum hii ambayo juzi juzi tu ilikuwa inasoma sijui 2000 na mia ngapi, lakini angalia sasa hivi inasoma dola 4182 kama unavyoona hapa. Sasa kigezo cha Ethereum hivi kufanya vizuri ni kitu kikubwa sana na tutegemee mambo mazuri zaidi. Kumbuka Ethereum ni sasa hivi ya kuitrack na Bitcoin dominance nayo ni ya muhimu sana kuitrack. Bitcoin dominance na Ethereum, vyote hivi ni vitu vya muhimu ambavyo mara nyingi wanapenda kuvizungumzia, lakini nazungumzia sana Bitcoin dominance na Bitcoin dominance tukitegemea kwamba iki close below manake wiki hii ifunge chini ya 60.5, 60.5 ndio inatakiwa iwe chini hapo, ifunge chini hapo manake hapo wiki lijalo tunategemea mambo mazuri zaidi ya, lakini tulikuwa tunaangalia tu, tunazungumza mawili matatu tu kulingana na Pi Network, hasa watu wa Pi Network kwamba watu wengi ni jinsi gani wako na matumaini na Pi nini na Pi Network wamevoti bullish kwa kama wamevoti bullish basi tutegemee, maanake ambao wamevoti against wako asilimia 12. Kwa hiyo ni taarifa nzuri sana ambayo tunatakiwa tuifurahie zaidi. Ya nikutakia siku njema, bye.